Mtumishi wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Songwe Bi Angel Shakinyao tarehe 16 mwaka huu katika mtaa wa Ilolo wilayani Mbozi mkoani Songwe amekutwa ameuawa kwa kunyongwa na kisha mwili wake kutupwa jirani na nyumba ambayo alikuwa anaishi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Songwe Waziri Kindamba mara baada ya kufika kwenye ibada ya kuaga mwili nyumbani kwa marehemu ameliagiza jeshi la polisi mkoani hapo kuhakikisha wanafuatilia watu wote na kuwasaka waliohusika na mauaji hayo. Mwenyekiti wa kitongoji hicho Yutas Mkondya ameelezea namna walivyopata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema.
Jana asubuhi tarehe 16 muda wa saa 1 nilipokea simu kutoka kwa mwananchi mmoja kwamba bwana, mimi nilikuwa naenda shambani, nimepita karibu na stendi ya Magufuli hapa, wanafunzi wameniambia kwamba wamemkuta mtu amelazwa pembezoni mwa njia ndogo. Lakini na mimi nilivyosogea pale, ni kweli nilikuta mwili umelazwa pale wa mdada ambaye simfahamu. Alivyoniambia hivyo, mimi kweli nilichukua hatua haraka na kwenda sehemu ya tukio, kuchukua hatua kupigia jeshi la polisi kuwapa taarifa kwamba kuna mwili umekutwa sehemu hizi hapa za Takili hapa karibu na stendi ya Magufuli, amelazwa pembezoni mwa njia, lakini amekufa. Basi walianza kucheki ule mwili, ni kweli waliucheki, tukakuta ni kweli ni mtu ambaye ameuawa, lakini pia ana kamba shingoni ambayo inasemekana ni kamba walichana kwenye vile viziba mvua vya bajaji, ndicho walichomnyongea. Lakini baada ya hapo tena tukaitwa na Gift Msukwa akatuambia kuna sehemu karibu na nyumbani kwa marehemu tumeona kuna sehemu ni kama watu walikuwa wanagombana, lakini pia pana vifaa, pana mkoba, pana viatu, pana kikoi, lakini kwenye mkoba hatujaangalia. Lakini hatimaye niliwaambia maaskari kwamba basi naomba tupite njia hii nyumbani kwa marehemu, eti karibu nyumbani na kwa marehemu kuna sehemu ni kama watu walikuwa wanagombana. Kwa hiyo tayari tukaja kwenye tukio pale, ni kweli tukahakikisha kwamba vile viatu ni vya marehemu, ule mkeba ni wa marehemu pamoja na kikoi, kwamba maaskari wakabaini kwamba huenda huyu marehemu walimuuia hapa, walivyomuua hapa ndo wakaenda kumtupa pale. Lakini kupima kwao ilionekana huyu marehemu alivyonyongwa walimpakia kwenye bajaji na kwenda kumtupa sehemu ya stendi pale kwa Magufuli. Mimi kama mwenyekiti, hicho ndicho nilichoshuhudia. Maisha yake kwenye jamii ni mtu ambaye alikuwa ni mwema. Mimi kama mwenyekiti sijawahi mbaini kwa tatizo lolote kwamba labda na tabia yoyote ile mbaya mbaya, hapana. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi na jamii vizuri, ndio.
Mwenyekiti.
Jambo lililotokea ni jambo baya na ni jambo la kuhuzunisha kwa binti mdogo wa umri kama huu ambao tumeambiwa kwamba linaweza likatokea katika mkoa wetu katika nyakati hizi ambapo tunaamini kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko macho. Nimewaagiza polisi kuwasaka wahusika, kumsaka mhusika kwa nguvu zote. Hakuna jiwe litakaloachwa, kila jiwe tutaligusa. Aidha unahusika moja kwa moja kwa maana direct, au unahusika indirect, hautakuwa salama. Mkono wa serikali utakufikia. Niwaombe waombolezaji na wafiwa kuwa na utulivu na ustahimilivu katika kipindi hiki. Wakati huo huo pia tukimwombea marehemu aweze kupumzika kwa amani.
Vitendo vya kikatili vya namna hii havikubaliki katika mkoa wa Songwe. Na kwa hiyo ni waase wale ambao wana tabia za namna hiyo au wanafikiria vitendo vya ukatili kwamba wakati wangu kama mkuu wa mkoa katika mkoa huu wa Songwe hawako salama. Tutawasaka, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.